Diamond kazidiwa kimziki na Harmonize.
Yaani iko wazi kabisa.
Yaani hiyo iko wazi kabisa. Hii mbona ina ukweli? Kimziki toka mwaka jana mpaka mwaka huu Diamond anajitafuta kwa Harmonize.
Lakini hatuoni Diamond akizungumza kwamba amezidiwa na Harmonize kwenye muziki. Unadhani kwa nini Diamond hazungumzi kuzidiwa na Harmonize?
Wewe ungezungumza. Wewe ungezungumza. Wewe ungezungumza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ni kweli kwamba Diamond kazidiwa na Harmonize kwenye muziki?
Naweza nikasema hivyo kwa kuingia studio kwa mwaka jana mpaka mwaka huu. Yeah, kazidiwa. Mwaka jana mpaka mwaka huu kwa kuandika nyimbo mzuri zenye maadili. Kazidiwa Diamond. Hiyo kila mtu anafahamu.
Diamond kazidiwa na Harmonize?
Toka mwaka jana mpaka mwaka huu tukienda kwenye fact za mziki, kisport, ndio bana? Diamond kazidiwa kimziki na Harmonize.
Yaani iko wazi kabisa.
Yaani hiyo iko wazi kabisa. Labda aje kutupromoshia madini hapa katikati hapa na afike viral.
Yaani unaongea bila kupepesa macho kabisa.
Bila kupepesa. Sio mimi tu, hadi mwenyewe wa upande wa pili huko anajua kabisa kwamba bosi wetu mwaka jana na mwaka huu yuko down chini.
Kule kule upande wa pili wanajua.
Wanafahamu. Hii mbona ina ukweli? Kimziki toka mwaka jana mpaka mwaka huu Diamond anajitafuta kwa Harmonize. Harmonize anatoa bakola nyingi.
Diamond anajikongoja.
Yeah, of course. Sio anajikongoja, anajitafuta. Sawa, dogo anamharibia. Na dogo alipokuja kutoa single again, kuna nini kingine mpaka sasa hivi? Hamna ngoma yote ambayo inaweza katoka hapa sasa hivi. Na zikitoka zote zinabaki na ile ngoma. Alafu ngoma bado inazidi kufanya vizuri nje. Yaani kila siku tunaona bado ngoma ina mapokezi makubwa.
Single.
Kwa hiyo tukienda kwenye kispoti, kwenye hela Diamond ana hela. Huwezi kumfanisha na Harmonize. Harmonize anajitafuta. Sawa?
Kwenye pesa.
Yes, lakini kimziki toka mwaka jana mpaka mwaka huu, mimi Ding'anyo naongea hapa. Mondi iko chini.
Mondi chini kwenye mziki.
Na dogo alivyokuja kuota ndoto ya single again.
Kazima kila kitu.
Na ndio maana Mondi mwenyewe kuna bora atulie kwanza. Kwa sababu ile ngoma kali sana. Unaifunika vipi? Mwenyewe sidhani kama kuna ngoma inaweza kaifunika, labda hii mpya hii. Maana unaona kidogo kama zinaendana endana kiki zile na ala na kila kitu. Alafu nimeona tayari challenge zake zimeshachukua milioni 100 huko. Unaona? Naona milioni nini? Milioni 1 mpaka sasa hivi TikTok. Bado ngoma haijatoka.
Challenge.
Ile ngoma hiyo mpya ambayo inatoka tarehe 3 tarehe 2 mwezi wa 6.
Harmonize. Kwa hiyo inaandaliwa kule Marekani.
Na wanacheza wa Marekani kule kule. Challenge na zinatupua TikTok. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia ina milioni 1 challenge. Sasa ngoma ikishatoka, kwa maana yake unaona kabisa kabisa dogo ana upepo, ana upepo fulani hivi kidogo ambao ameuchukua kwa brother na yeye anautumia yani.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize aliondoka na upepo wa Diamond ndio. Yaani kwamba Harmonize aliondoka
Iko wazi. Iko wazi.
Yaani kwamba Harmonize aliondoka na upepo wa Diamond.
Kachota nyota za bosi wake ndio zile anazotembea za Harmonize. Hiyo Harmonize tulimtegemea huyu. Mimi binafsi yangu Harmonize tulimtegemea. Wewe kwa akili yako PTV huyu Harmonize toka atoke Wasafi ulimtegemea anaweza kafika huko tunakwenda. Ni vitu vitu tofauti. Anakuja kufanya vitu ambavyo hata bosi wake hajafanya. Unasoma? Dogo anasubutu. Na Diamond alimfundisha vizuri kweli mtoto. Yaani kama alikuwa na watoto wake 7, basi mtoto namba 1 ambaye hataweza kumsahau mpaka tangia kaburini ni Harmonize. Na hiyo hata kwa Mungu atachukua pointi 3.
Nani huyo?
Mwambino.
Jinsi alivyomsaidia Harmonize.
Kamtengeneza dogo. Japo kwamba alikuja kumletea ukabila ukabila hapa katikati. Mambo ya kutaka hela. Lakini sio mbaya. Kama naye alishafanya vile, acha alipo na fidia yake. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa hivi kimziki mjomba atulie. Aende kwenye movie, afanye mambo mengine.
Kule kwa Fantana.
Na yule yupo kibiashara, Mondi yupo kibiashara. Na ndio maana ameona kwenye muziki kwa sababu sasa nikazailika huko kusubiri nyekeze kwanza. Si unajua?
Kwenye series.
Na kweli.
Hatuoni Harmonize akienda labda akiigiza kama Diamond anavyofanya.
Tukaigize sisi, bado damu mbichi. Wewe vipi? Atafuta hela bana. Diamond tayari umri ushamwacha, acha kaigize. Harmonize bado atakuja kuigiza naye miaka 5 mbele au 10 mbele.
Kwa hiyo Harmonize hatamani kumuona.
Kuigiza ni issue ndogo, si ndio usanii wenyewe? Kwani 20% aliigiza hapa tamthilia yake hapa na akapiga na akavunja rekodi. Ni issue ndogo tu. Kwani hizo ni moja ya kazi. Mimi kwangu mimi Diamond alivyoenda kuact ile movie sio kwamba amejishusha, hapana.
Ile kulambana lambana.
Mhitaji Si ndio? Kwa bana, njoo wewe unahitaji ucheze sini fulani kiasi hichi.
Walitangaza dau.
Fresh Muli anataka kataa hata kama kwa milioni 80 100. Wewe vipi wewe? Sasa atakaa pale Tandale. Milioni 180 sini mbili, wewe unakataa. Ajenda ukata viuno. Kaenda tu kulambalamba lips, denda lile nini fresh, dola imeingia. Wewe unakataa. Mwambie sio fala. Atafuta hela kwa njia yoyote. Ili mradi tu sifuri isome.
Lakini hatuoni Diamond akizungumza kwamba amezidiwa na Harmonize kwenye muziki. Unadhani kwa nini Diamond hazungumzi kuzidiwa na Harmonize?
Wewe ungezungumza. Wewe ungezungumza.
Nimezidiwa mimi.
Hauwezi kuzungumza.
Nafasi yangu imechukuliwa.
Eti. Tunazungumza sisi kwa mafans na tunaona sisi watoto wa kitaa sisi nana sasa hivi anapiga vizuri game, nani game sasa hivi anafanya. Na muziki unaongea mtaani bana. Muziki unaongea mtaani.
Muziki kitaa huko kinaongea.
Nani game anafanya vizuri safari, nani game anafanya vizuri. Na hiyo ndo maisha yanavyokuwa. Leo anakuwa huyu, leo anakuwa huyu, leo anakuwa huyu, leo anakuwa huyu. Maisha yanaendelea. Ila kwa sasa hivi yule Makonde wamwacha.
Makonde sasa hivi wamwache kabisa.
Baba, utavyotaka kujua Makonde mtu mbaya, subiri tarehe 2. Hiyo ngoma nataka kuitoa. Wewe umeiona ile video?
Amesema kwamba tarehe 2 Harmonize akasema tarehe 2 ataachia ngoma.
Umeiona ile video?
Sijaona mimi.
Ningekuwa na haki miliki za kuonyesha ningekuonyesha hapa ndugu yangu.
Ngoma mpya ya Harmonize.
Kali.
Fire.
Ni balaa. Achana kuimba tu. Kwa hilo video hilo kama movie jamangu. Hilo video kama Beyonce na Jay-Z wako ndani. Baba, bikini ziko humo ndani. Chuchi. Ai.
Za mbele hizo.
Wewe ushaona misambwanda inatikisika, misambwanda inatikisika hivi.
Ya kina Nicki Minaj hiyo.
Sasa yote ifungia vipi ngoma imetoka Marekani? Wasifungie Marekani moja tutaruka nao. Baba, hilo video ndugu yangu kama movie la Vietnam, amekutana Van Damme polini huko. Hatari, kondo mai, kondo mai, important. Oya. Hey.
Wewe umesikia kabisa?
Nani? Mimi nimeiangalia ngoma yote, nimeangalia sasa wewe unauliza kuhusu mimi. Nimeiangalia ngoma yote, nimeangalia video yote. Iko kichwani ndo najiuliza yani. Huu mji huu mtajifichia wapi?
Ujio wa ngoma ya Harmonize.
Mtoto alivyokuwa na dharau bado yuko huko huko anafanya mambo hayo. Yaani ninawauliza hawa watu wengine, yani kama ninawaona yani. Yaani machawa wale ambao kitambo hawajaamka wataamka, wale mabosi wale ambao wana mchezo wa kumtaja taja mtoto ambao wakilala huko safari wataamshwa. Na unamjua ni nani? Na wasanii uchwala watajua kabisa bana, hii kazi ya usanii tumwachie Harmonize. Sisi tukalime au tuendelee na mambo mengine ya singeli.
Kwa hiyo wasanii wengine wataacha kazi ya usanii kwa sababu ya Harmonize.
Acha baba. Harmonize anawavuruga. Wewe subiri hilo chupa. Leo tarehe 30.
Chupa limesukwa kwenye studio za Marekani.
Video Marekani. Kila kitu Marekani. Hujaona Ferrari utaiona kwenye video ya Harmonize. Hujaona Bugatti utaiona kwenye video ya Harmonize. Hujaona Lamborghini utaiona kwenye video ya Harmonize.
Lamborghini hiyo.
Hujaona watoto wa Kimarekani utawaona mle ndani. Kama hujaona misambwanda utaiona mle ndani.
Wakidensi mle.
Baba, yule Makonde. Na sisi na mimi sidhani kama ni Makonde yule mtoto.
Eh?
Yule sio Makonde.
Ni nani sasa?
Na sidhani kama Mtanzania yule mtoto. Yule sio Mtanzania yule.
Kwa jinsi anavyokwenda viral kwenye muziki.
Sio kweli. Mtanzania gani yule bana anajitafuta vile? Yule sio Mtanzania. Itabidi hapa nifanye research hapa. Itabidi niongee na Chopa kwa nimuulize huyu Mtanzania kweli huyu? Au niende Chitoli? Sababu si hadi nyumbani si wote kijiji kimoja. Bibi mkubwa wake namfahamu, tutaenda kumuuliza. Hivi kweli Makonde mzetu? Mambo anayofanya ni vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye nchi.
Yaani kama kina Chris Brown tu.
Watu walikuwa wanajiuliza hapa, Samatta kweli Mtanzania huyu? Samatta kweli Mtanzania huyu? Ligi kuu Uingereza. Mwamba uwanja Wembley anapiga goli siku ya finali, anawapiga Man City. Watu wakajiuliza huyu Mtanzania huyu, huyu Mtanzania huyu. Oya, kuna vitu vingine vinaleta maswali manne manne ujue. Harmonize nitamuuliza wewe Makonde kweli wewe? Au wewe umezaliwa zaliwa Burundi Burundi huko Kongo Kongo huko kidogo labda. Mtanzania gani anafanya vizuri vile? Tushazoea hapo katakata viuno hapa, sifa sifa, kujigamba gamba, mimi nina hela, mimi nina majumba, mimi nina nini. Wewe ushabona Harmonize anakuambia ana nyumba?
Eh?
Au ushamwona Alikiba amekwambia ana nyumba? Mimi nina hela, mimi namiliki hiki. Wao ndio wasanii.
Harmonize kafanyaje?
Wewe ushamwona msanii ameweka leani kitu anachomiliki?
Basi hawana.
Nyinyi mnaona Konde Gang, mnaona na magari tu yale. Ushamba.
Shamba huo.
Wewe ukiona unapotea ndio unataka kujirudisha kimjini kwa staili hizi. Umeelewa sijui? Ingia studio toa bakola. Mtihani huku tutaongea.
Kwa hiyo Sasa hivi Harmonize anamzoom tu bosi wake wa zamani, mwalimu wake, bwana nimekupita mimi ndo mwenyewe.
Hawezi. Kwanza Harmonize hana muda wa kushindana na mtu. Yeye ameshakwambia yeye ashindane na mtu, kila kipaji chake alichozaliwa, yeye kila akiamka malaika yake kumwambia katoe ngoma na ingia studio bakola mkwaju.
Yeye anafyatua tu.
Sasa kama una kipaji wewe muda wote tunafyatua ngoma tu. Uwazi wala nini. Ukiona kula msosi ngoma basi ngoma inakuja hapo hapo. Ukimaliza studio hewani. Ndio kipaji maana yake. Sio mpaka ukae siku mbili siku nne unaimba nyimbo moja, tuache kidogo.
Lakini nafahamu kabisa kwamba kuna baadhi ya mashabiki watakuona Dingano kama umevurugwa akili hivi kwamba eti Diamond amezidiwa na Harmonize. Kuna mashabiki wanakupinga hapa, meneja Dingano.
Nipo kwenye point. Sawa. Sasa nimezungumza hapa kama kihela, kinini, Diamond yuko juu kwa Harmonize. Sawa. Yaani muweze kunyekea hapa Harmonize ana hela kuliko Diamond. Diamond atabaki kuwa na pesa. Sawa. Kwa sababu naona pesa zake anaingiza kwa seli ipi. Ndio. Unaelewa sijui. Ila tukija kimziki, sawa bana, achana miaka yote ambayo ameishi toka mwaka jana mpaka sasa hivi tunavyoongea wewe hapa, huu mwezi wa 5 huko kwenda mwezi wa 6 huu. Hebu niambie wewe PTV.
Mwezi wa 6 huu sasa hivi.
Pointi tatu anachukua nani? Kwa kuingia studio na kuimba nyimbo mzuri. Lazima tuongee ukweli. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa unashangaa nini hapa?
Kwa kumalizia malizia, neno moja kwa mashabiki wa Diamond na Harmonize. Wote kwa pamoja, wape neno moja.
Wafurahie mziki mzuri wa Harmonize tarehe 3. No, no. Tarehe 2 mwezi wa 6 kesho kutwa, eh? Leo tarehe 30 eh? Ya kesho kutwa hapa. Mashabiki wa Wasafi na mashabiki wa Harmonize, mimi naamini wote ni kitu kimoja. Sawa? Sasa Makonda anaanza kuimba nyimbo yeye toka mwaka jana mpaka mwaka huu ametoa single again, ndio amekuja kuivuruga moja kwa moja Bongo Flava na single again. Kila mtu anaogopa kutoa ngoma sasa hivi. Wewe toa tu. Allah ndo anajua. Inaweza kapita kaenda kufunika single again. Wewe ufunike single again kaji tena wewe. Nenda kaweke ng'ombe 7 baharini usichinje tena. Maji yakijaa na mambo yanajaa. Yakitoka mambo yanatoka.
Bwana, shukrani sana meneja Dingano mwenye dingano zake mjini. Wengi wanafahamu sasa hivi habari ya mjini ni meneja Dingano, meneja pekee ambaye anaishi gorofani. Nafahamu kabisa kwamba kuna mameneja wengi sana muda mwingi hawapendi kuweka wazi maisha yao, lakini meneja Dingano kama mnavyomuona ni meneja ambaye anaishi gorofani mjengoni, yani meneja anawachungilia watu chini. Huyu ndo meneja Dingano mwenyewe kama mnavyomuona mbele yako, na amezungumza vitu vingi sana kuhusu harakati za Diamond na Harmonize. Kwa hiyo sisi kama PTV Tanzania tunasema kwamba tuna sign out. Comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? One love.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.